Ya mateso. Leo tunataka tushughulikie roho ya mateso. Alhamisi nilikufundisha na nikakutazamisha kwa habari ya mateso, ambavyo namna watu wanapata mateso, na tukawa na swali la kujiuliza kwamba ni nani anayekutazama siku ya mateso yako? Ni nani anayekutazama siku ya mateso yako? Tukasema wengine wanao watu wa kuwatazama siku ya mateso yao. Wewe mtu wa Mungu, ni nani anayekutazama siku ya mateso yako? Lakini tulipoisoma Biblia ikatuambia kwamba ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa na kukukomboa na watu wabaya. Maana yake sisi tuliomchagua Mungu ndiye Mungu ambaye anatutazama siku ya mateso yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba kwa habari ya kuharibu roho ya mateso, na leo hii tunaendelea kuiharibu roho ya mateso. Tunaposhughulika na roho hii ya mateso, roho ya mateso ni kitu gani? Mateso maana yake ni mambo magumu yanayompata mwanadamu. Mateso ni mambo magumu yanayompata mwanadamu, ni changamoto anazozipitia mwanadamu, ni mambo ya huzuni, ya kuhuzunisha anayoyapitia mwanadamu. Mateso haya hayaji hivi hivi, ipo roho ya mateso. Unapoona watu wanafanikiwa, maana yake yupo roho wa kufanikisha ambaye ni roho wa baraka. Unapoona watu wanateseka, maana yake yupo roho wa mateso anayetoka kwenye ufalme wa giza kwa ajili ya kuleta mateso kwenye maisha ya watu. Mateso ni kitu gani? Mateso ni mambo magumu ambayo mwanadamu anakutana nayo. Ukiwekewa hii roho ya mateso au ikikukamata hii roho ya mateso, unaweza ukatembea nao miaka nenda rudi, unaweza ukatembea nao miaka 10, unaweza ukatembea nao miaka kadhaa. Yaani wewe kila wakati ni mtu wa kulia, kila wakati ni mtu wa kuteseka, kila wakati ni mtu wa kuhuzunika, kila wakati ni mtu asiye na furaha, kila wakati ni mtu wa kutembea kwenye level ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatembea kwa level ile ile kwenye maisha yao. Mwaka wa kwanza wanatembea kwenye level ile ile, na wanatamani wanapoingia kwenye mwaka kwamba, na wanatabiriwa huu ni mwaka wa baraka, huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka kutembea na Mungu. Lakini utashangaa na wao wanaweka mipango na wanaweka mikakati, yawezekana kufikia mwezi wa 6 niwe nimefanikisha hiki. Wanaanza safari kwenye mwezi wa kwanza, wanaanza kutembea. Mwezi wa kwanza unaisha, mwezi wa pili unaisha, mwezi wa tatu unaisha, mwezi wa nne unaisha, mwezi wa tano mpaka mwezi wa sita unashangaa yuko pale pale. Ile mipango ambayo aliipanga unashangaa hakuna hata moja aliyeitimiza. Unajiuliza nini shida ni nini? Na wamekuwa na maswali mengi. Kuna wakati mpaka wameambiwa siende kwa mganga ukaangaliwe. Haleluya. Wanaambiwa nenda kwa mganga ukaangaliwe, labda kuna tatizo. Sikiliza nikwambie, mpaka na kwa waganga wameenda, na wameenda kuangaliwa kweli, na walipoangaliwa kweli wakaonwa na wakaambiwa, ndugu yangu, una jambo gumu sana. Sasa ili jambo lako hili liishe, leta ng'ombe kadhaa, leta kiasi fulani niweze kukutengenezea hii mkosi uondoke. Akapeleka na ile fedha, akapeleka na ile ng'ombe, bado hali yake iko pale pale. Maana yake ni nini? Hiyo roho ya mateso inapomkamata mwanadamu, lazima asimame Mungu mwenyewe kwa ajili ya kuivunja na kuiondoa. Haiondolewi na mganga wa kienyeji, haiondolewi na mizimu ya bibi, haiondolewi na miungu ya baba, inaondolewa na nguvu ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana mtu asipotambua eneo hili anaweza akatembea kwenye huzuni vile vile, anaweza akatembea kwenye maisha yale yale, anaweza akatembea kwenye umasikini ule ule, Anaweza akatembea kwenye magonjwa yale yale, anaweza akatembea kwenye hali ile ile, na wala na itafikia hatua anaona hiyo ndiyo hali yake. Na ukimuuliza, sisi tutafanya nini? Sisi ni masikini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mahali nilikuwako kabla sijaja mahali hapa, kuna mahali nilikuwepo, kulikuwepo na watu wakati nafika pale, nikaambiwa, akasema sisi baba, yani hatunaka kitu chochote, ndio maana hata michango hatuwezi kutoa, ndio maana hatuwezi kutoa chochote. Nini sababu? Sisi baba ni masikini. Kasema wewe, kwa jina la Yesu tengwa hiyo kauli. Hakuna mwanadamu aliye masikini hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu eti akaumba wewe utakuwa masikini, haipo. Bwana asifiwe. Nikamwambia, oh, pole sana, wewe ni masikini. Ndio baba. Sasa njoni hapa. Kasema siku moja nikapata neema ya kuhubiri. Nikamwambia wote ambao ni masikini, wanaoteswa na roho ya masikini, wewe unajijua ni masikini, hauna chochote, njoo hapa, leo ni zamu yako. Ile siku tukaomba, tukaomba, na nikamwambia kuanzia leo wewe jione ni tajiri. Haleluya. Wakaanza, hii baba kweli tutaanzaje? Nakwambia hivi, kama unaamini mambo ya Mungu yanaenda na kuamini, ukiamini yote yanafanyaje? Yanawezekana. Sema amini, wewe sio masikini kuanzia leo. Na Mungu ukianza kuamini utaona anaanza kufungulia milango, unaanza kupata vitu. Wale watu tukaanza kutembea nao, tukaanza kutembea nao kwenye maombi hivyo hivyo. Wakija kwenye maombi tunapiga hizo roho, tunavunja, tunafungua malango, tunaondoa vizuizi. Mwisho wa siku mwingine ananiambia, baba, mimi nimepata kazi. Kazi ya nini? Kuna mtu mmoja ameniambia aniajiri kwenye biashara yake. Nikasema huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kulipa zaidi ya 100,000 kwa mwezi. Ni mtu ambaye alijiita ni nani? Masikini. Tayari akawa na kipato, akawa ni mwajiriwa, akawa ni mmoja wa wafanyakazi, wakiitwa wafanyakazi na yeye yumo, lakini alijiita ni nani? Ni masikini. Hayupo masikini hata siku moja. Usikubali roho ya mateso ikaendelea kukaa kwenye maisha yako. Na ndio maana tunaposimama na masomo haya na maombi haya, maana yake Mungu amekusudia watu wake watolewe kwenye hiyo hali ya mateso. Biblia inazungumza kwenye Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 22 inasema, kwa maana watu hawa ni watu walioonewa, ni watu walioteswa, ni watu waliofungwa, watu kwenye magereza, wamekuwa ni mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya. Maana yake kuna wakati unaweza ukakaa mahali hayupo mtu wa kukusaidia, hayupo mtu wa kukuonyesha mwanga, hayupo mtu wa kukuonyesha njia na namna ya kufanya. Ndiyo maana nikakwambia kwamba mahali popote watu wanaposimama wanamuita Mungu, lazima ashuke kuwasaidia. Huwa anasikia kilio chao. Anaposikia kilio chao, lazima mtume mtu kwa ajili ya kuwasaidia. Sawa sawa, eh? Wana wa Israeli walipolia, alimtuma Musa akaenda mpaka Misri kwa ajili ya kuwasaidia. Haleluya. Dunia ilipopata shida, alipoona maangamizi yamekuwa ni mengi, alipoona mateso kwa watu yamekuwa ni mengi, alipoona kilio kwa watu kimekuwa ni kikubwa, akamtuma Yesu Kristo akaja duniani kwa ajili ya kuwaokoa watu na kuwaondoa katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoazimisha mwezi huu wa 12, ni mwezi ambao tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, si ndio maana yake? Na leo tarehe 1 tumeanza kuadhimisha ujio wa Yesu Kristo. Sasa lazima tuelewe Yesu alikuja kufanya nini. Kazi ya kwanza ambayo Yesu ilimtoa mbinguni akaja duniani, alikuja kukomesha mateso kwa wanadamu. Alikuja kuondoa mateso kwa wanadamu. Alikuja kuondoa huzuni kwa wanadamu. Ndio maana nasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele kwa jina la Yesu. Biblia inaniambia kwamba mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima Wawe nao tele. Haleluya! Inawezekana mwivi alikuja. Mwivi maana yake ni adui. Mwivi maana yake ni adui, ni mtu mharibifu anayeingia kwenye maisha ya mtu, anayepiga maisha ya mtu. Yawezekana ni kweli adui aliingia kwenye maisha yako na akakuweza na akapitisha silaha zake, akapitisha mabaya yake, na ndio maana unatembea kwenye mateso. Sikia habari hizi njema ya kwamba Yesu alikuja ili kuondoa mateso yaliyowatesa wanadamu. Usipate shida wala usihuzunike kwamba wewe umekuwa ni wa hivi hivi. Sikia, hii ni habari njema ambayo Yesu anaileta kwako. Yeye alipovaa mwili akaja duniani, na ndiyo maana mwezi wa 12 ni mwezi ambao tunaenda kumpokea Yesu mioyoni mwetu. Anaenda kuzaliwa Yesu mioyoni mwetu. Manake tunapotembea mwezi huu wa 12, uwe na uhakika Yesu yuko pamoja na wewe. Kama Yesu yuko pamoja na wewe, kila roho ya mateso iliyokamata maisha yako hakikisha inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Zipo roho za mateso mbalimbali. Wanadamu wanapitia mateso ya aina mbalimbali. Wengine ni mateso ya magonjwa, wengine ni mateso ya kukataliwa. Kuna watu wamekataliwa, thamani yao imeondolewa kwa sababu ya roho ya mateso. Maana kazi ya roho ya mateso inapoingia ni kumwondolea thamani mwanadamu, anakuwa ni mtu wa kuteseka. Ndio maana hata ukipiga simu kwa ndugu kwamba wakusaidie kitu, utapiga simu mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mwisho wa siku atapokea simu yako. Mwisho wa siku namba yako utakuwa unapiga unaambiwa haipatikani kwa sasa. Mwisho wa siku utakuwa unapiga unaambiwa namba unaoipigia inatumika kwa sasa. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mateso imekamata na ikakufunika. Kila mmoja anakuona wewe sio wa thamani. Haleluya. Unapovaliwa na roho hii ya mateso kutoka kwa adui, lengo ni kwamba kukuharibia kila kitu. Lengo ni kwamba ni kukufanya wewe ulie kila wakati. Kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa kwanza. Kuna mtu anaweza akanisomea? Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa kwanza. Hamna msomaji wa haraka haraka?
Maombolezo 3
Naam.
sura
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
anasema,
Naam.
mimi ndimi mtu aliyeona mateso
Mimi ndimi mtu niliyeona mateso
kwa fimbo ya ghadhabu yake.
kwa fimbo ya ghadhabu yake. Waliokuwepo Alhamisi nilizungumza kwa habari ya silaha anazozitumia adui kuwapiga watu. Tukasema kuna fimbo ya kichawi, si ndio? Kuna wachawi wana fimbo. Kwa akija kwako kama anataka kuadhibu kwa fimbo, anakupiga kwa ile fimbo. Ndio maana unakuja kuamka asubuhi unaona kama nimechapwa fimbo vile. Kama kuna alama za fimbo hivi, sio kama, ndiyo kuna alama za fimbo, umepigwa fimbo. Maana anasema mimi ndiye mtu niliyeona mateso kwa fimbo ya ghadhabu zake. Mtu huyu ni mtumishi wa Mungu. Yeremia anazungumza kwa habari ya namna ambavyo amepitia mateso kwenye maisha yake. Ghadhabu nyingi zilikuwa juu ya maisha yake. Mateso mengi yalikuwa juu ya maisha yake. Anasema mimi ni mtu niliyeona mateso. Mtu mwenye mateso, mtu mwenye mateso ni mtu ambaye hana furaha moyoni mwake. Ni mtu aliyejawa na maombolezo. Ndio maana kikaitwa kitabu cha Maombolezo. Ni kitabu cha mtumishi wa Mungu Yeremia. Ni kitabu ambacho anaelezea mateso aliyokuwa nayo. Anaelezea mateso. Mtu mwenye mateso ni mtu anayeomboleza siku zote. Mtu mwenye mateso ni mtu anayelia siku zote. Mtu mwenye mateso ni mtu utamkuta Na furaha. Kila wakati yeye ni mtu wa huzuni, na wakati mwingine anajiita yeye ni wa hivyo hivyo, kwa sababu mateso yamekuwa ni kawaida yake. Mtu mwenye mateso ni mtu anayelia kila siku. Utamkuta mwanadamu anatoa machozi, ukimuuliza ni shida gani, kuna wakati hana hata sababu ya kukueleza ni nini kinachomuliza, lakini akikaa akili yake imechanganyikiwa, yaani mambo hayaelewi. Kuna wakati anaona suluhisho ni kulia tu, utamkuta analia, akikuona anaweza akafuta machozi na akajifanya anacheka na wewe, kumbe moyo wake umejawa huzuni kwa sababu ya mateso anayoyapitia. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, dunia hii ni dunia iliyojawa mateso, ni dunia iliyojaa huzuni, ni dunia iliyojaa mambo magumu ya kutisha. Tunamuhitaji Mungu peke yake. Huyu ndiye anayeweza kutusaidia. Ninazungumza na wewe mtu wa Mungu, mahali unaponisikia na pale ambapo unanitazama, yawezekana ni mmoja wa watu wanaopitia mateso, yawezekana ni mtu wa watu waliopitia maombolezo. Kila unapokaa umekuwa ni mtu wa kuomboleza, usiku na mchana umekuwa ni mtu wa kulia, kila majira wewe umekuwa ni mtu wa kulia kwa sababu ya mateso ulionayo. Mahali ulipo, amini neno hili. Tunapoenda kuomba, hiyo roho ya mateso lazima ikuachie na familia yako. Na wewe uliyeko mahali hapo unayenitazama leo, mchana wa leo, tunaenda kusimama kwa mamlaka ya Mungu. Kila roho ya mateso iliyotesa familia yako, Yesu Mnazareti aliyezaliwa duniani akavaa mwili wa nyama akaja kutusaidia. Huyo huyo akakusaidia kwenye maisha yako, huyo huyo akakusaidia kwenye familia yako, akawasaidie mpaka ndugu zako. Sema amina kama unanisikiliza vizuri, sema amina kama unanielewa vizuri. Akapite mpaka kazini kwako, apite mpaka kwenye mashamba yako, apite mpaka kwenye ndoa yako, apite mpaka watoto wako, apite mpaka kwa wazazi wako. Haleluya! Kila eneo kulikopo roho ya mateso, Yesu apite kuiondoa. Yesu apite kuiondoa, maana yeye amekuja kwa ajili ya kukomesha mateso. Sema amina kubwa. Haleluya! Fungua kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 23 na ule mstari wa 24. Injili ya Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 23 na ule mstari wa 24. Popote unaponitazama na kunifuatilia, roho ya mateso ni roho inayotesa watu wengi, na leo hii ninakuombea hiyo roho ya mateso ikuachie popote uliko. Haijalishi umepita kwa miaka mingapi, haijalishi wamekutesa kwa muda gani, roho ya mateso ikuachie. Aliyefika some.
Nitasoma
Naam.
Mathayo sura ya 4.
Ongeza ka sauti, soma sauti ya kiinjilisti.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 inasema,
Naam. Inasema
naye alikuwa akizunguka
naye alikuwa akizunguka
katika Galilaya yote
katika Galilaya yote akifundisha
akifundisha katika masinagogi
katika makanisa
na kuihubiri habari njema
na kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu
ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna
na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
katika watu. Mstari wa 24. Na habari zake zikaenea
Na habari zake Yesu zikaenea
katika Shamu yote,
katika Shamu yote,
wakamletea wote
wakamletea wote
waliokuwa hawawezi,
ambao walikuwa ni wana mateso, yani
walioshikwa na maradhi,
waliokuwa ni wagonjwa,
walioshikwa na maradhi mbalimbali
magonjwa mbalimbali na mateso,
na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya. Makofi kwa Bwana Yesu. Hii ni injili ya Yesu Kristo. Biblia inaeleza habari za Yesu na utendaji kazi wa Yesu Kristo.
Alipoingia katika ile nchi yote ya Shamu, Biblia inazunguka inasema kwamba akawa anazunguka huku na kule akihubiri habari njema ya wokovu, habari njema ya msaada wa Mungu. Biblia inazungumza, watu wakaanza kusikia, watu wakaanza kuelewa. Walipoelewa ni nani yule, wakaelewa ni Yesu Kristo. Anafanya kazi gani? Anaponya walio wagonjwa, anaondoa mateso yao, anaponya magonjwa yote, anawapa furaha wenye huzuni. Biblia inazungumza,